Nitadili nao, kwa sababu tunapoleta wawekezaji hakuna mwekezaji anayekuja kutangaza dini huku. Wote hawa wamekuja kutafuta, wamekuja kutafuta, wala tusije tukadanganyika kwamba hawa ni wawekezaji wamekuja kuwekeza kwa sababu wanataka faida. Sasa hawawezi wakataka faida, hata ile faida kidogo tunayoitaka na yenyewe waichukue, kwa sababu milioni 700 ni kiasi gani kwa mgodi mkubwa unaochukua matrilioni ya fedha? Maji tukose, wao kule maji wanywe ya chupa. Nasema uongo ndugu zangu? Maji tu hapa hawataki kutupa maji. Miaka yote wao wanachukua dhahabu, sisi kutupa maji hapana. Nasema hili hakuna, hili tutalisimamia. Lakini bahati nzuri sasa hivi tumepitisha sheria nzuri ya madini. Palikuwa na sheria ya ovyo ovyo, ndio maana nikasema tumelaliwa vya kutosha, na sisi ngoja tuwalalie lalie. Wametugeuza vya kutosha, ngoja na sisi tuwageuzie. Wametuchezea vya kutosha, na sisi lazima tuwachezee. Hii mali tumepewa na Mungu, na Mungu ndiye alitaka hii mali iwe Nyamongo. Kwa hiyo yale wanayotakiwa kuyafanya, nataka kuambia watayafanya. Kwa hiyo huu mradi wa maji, kwa vile ulikuwa mradi wao, waziri wa maji yuko hapa, nitamtuma aende akazungumze nao. Nitamtuma aende kuzungumza nao, kwa sababu wanachimba hii dhahabu kwa sababu ya imani yetu. Tukiamua hapa wote kwamba hakuna hata gari kuingia humo, litaingia. Hata polisi wakija wakapiga risasi watatuua wote. Lakini msifanye hivyo. Nyamongo oye! Nyamongo oye! Kwa hiyo ninawaomba muendelee kuwa wavumilivu. Lakini tatizo kubwa ndugu zangu wa Nyamongo, nisikilizeni basi. Tatizo kubwa la ndugu zangu wa Nyamongo ni wale tegesha. Nimeona hata nyumba zingine tegesha, mnazihitaji tegesha, zilifaniziwa evaluation ya nyumba zile baadhi ambazo zinatakiwa kulipwa kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G pamoja na sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 2007 vinasisitiza kabisa kwamba mtu ukichukua eneo lake lazima umlipe fidia. Tatizo tulilonalo ndugu zangu wa Nyamongo, wajuaji wengi, maarifa mengi hupoteza njia. Wamekuja watu wakati wamefanya evaluation, wakaja wengine wanajenga wanategesha. Nataka niwaambie wale wote waliotegesha hatalipwa hata mmoja. Tegesha akategeshe mahali popote, hata kwenye maji, hutalipwa fidia, kwa sababu orodha ya watu wote wanaostahili kulipwa fidia ipo, na naibu waziri amewaeleza hapa. Na hawa wategesha ndio wamewachelewesha wananchi. Tungeweza hata serikali kutoa hela tukalipa, alafu tukawakata watu wa madini, lakini tunaandaa kulipa tegesha, wameshategeshea humo. Sasa niwaombe Mheshimiwa Diwani, chambua wote ambao ni tegesha waanze kutoka wenyewe. Nataka niwaeleze ukweli, hawawezi wakachelewesha wananchi wa Nyamongo maskini waliochukuliwa mashamba yao, wamechukuliwa nyumba zao, hata kwa sababu ya tegesha wamevamia. Na ninaomba OCD na vyombo vya ulinzi na usalama na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, shughulikieni hili. Ninafahamu aliyekuwa mkuu hapa wa polisi alikuwa hafai, nilimtoa. Nataka niwaeleze ukweli na yafahamu sana ya hapa. Sikilizeni basi. Tatizo lenu ninyi midomo inawawasha. Nimesimama hapa kwa ajili yenu. Kama mnafikiri mtayamaliza kwa kuzungumza, basi ngoja mimi niondoke muendelee kuzungumza. Sasa sikilizeni niwaeleze ninayotaka kuwaeleza.
Tatizo ninyi ndio mnayafanya mang'ana ya sarike badala ya mang'ana kuwa mbuya kila siku. Mimi nataka mang'ana ya hapa yawe mbuya. Mlinichagua ninyi, ndio mlinipa urais. Mimi sikuwa rais, na msingenipa ninyi kura, mimi nisingekuwa rais. Urais mnao ninyi, mimi ni mtumishi wenu. Hawa wote niliowachagua wengine, mara PC, mkuu wa mkoa, wale wote ni watumishi wenu ninyi. Lengo letu ni kutatua matatizo yenu, lakini na ninyi mtusaidie kutatua matatizo. Mkoa wa Mara umejaa migogoro, kila ukifika kuna migogoro. Nimefika pale pale kwenye daraja Nyansurura, nimekuta mama mmoja amedhulumiwa na ni kipofu, akaenda kwa viongozi wote wanamzungusha mpaka ameenda kwa DC. Nilitamani kumfukuza leo DC. Nasema ukweli, mkuu wa mkoa, nilitamani kumfukuza DC wako leo. Ana bahati sana. Mimi sitaki watu hawa wadogo wanyanyaswe. Mimi ni rais wa wananchi wanyonge, na mimi nimetoka kwenye familia maskini. Lakini niwaombe ndugu zangu wananchi, muendelee kushirikiana na serikali, na ninyi mkubali kusikia maelekezo yanayotolewa na serikali. Kama mtu anastahili kulipwa fidia alipwe, asiende mwingine akatewe kategesha.